Kwa sababu kuna kwanza kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, sawa. Tuna mabeki wazuri, tuna Onyango, tuna Wawa, tuna Mohamed Hussein, sawa sawa. Tuna mabeki wageni, tuna nani Nyoni, lakini pia ukienda katikati pale kuna wakina Sako, umeelewa bana? Kwa hiyo sisi tumejiimarisha vizuri, na hata pale mbele utamuona leo Mugalu Ushimba atafunga magoli, ametulia kabisa. Meddie Kagere ndio usiseme. Yaani sisi leo tunahakikisha kwamba tunaoa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo brother? Tarehe 29 wale ambao wanasema siku ya mwananchi, ile ni siku ya kitchen party. Bibi harusi alikuwa anaambiwa namna ya kukaa na mke wake, ya mume wake, sawa bwana. Lakini pia tarehe 12 bibi harusi alifanyiwa kitu kinachoitwa send off, yani kwa maana kwamba sasa anapewa vyombo anakabidhiwa. Alafu ile tarehe ambayo wamefungwa kule Nigeria ndio bibi harusi alikabidhiwa kila kitu, akaambiwa unaenda kucheza na mume wako tarehe 25, unaolewa moja kwa moja, haurudi tena. Leo tunafungua ligi, ufunguzi wa ligi unaanza leo, na leo ndo Simba anachukua nafasi ya kwanza kwenda kuongoza ligi pale tunapoenda na biashara.
Asante. Oya, usinikimbie. Usinikimbie, njoo hapa. Njoo hapa.
Kumaanisha
Jamaa wamesema wana mitambo na tayari wanaharibu sijui ndoa na nini. Wewe unahisi mitambo yako nayo itafanya kazi dhidi ya Simba leo?
pale kwenye kama sisi hapa tuna Jesus kwanza, tumeshaombewa tayari. Kwa hiyo hapo tunapojiamini kwanza, tuko kwenye maombi zaidi. Yaani sisi kwanza sio hapa tulipo kwanza, tuna Mungu ndani ya mpira. Tukipiga kiki moja tuna Mungu pia yupo, Yesu yupo pale pale. Unajua kwamba mpira unapotegemea mpira, utegemea na Mungu. Hivi hawa ngurunguru hawa hawategemei Mungu.
Lakini kipo kipindi mmemtegemea Mzee Mpili.
Mzee Mpili bana alikuwa ni biashara tu. Naona yeye ilikuwa tu maneno tu.
Leo matokeo unahisi yatakuwaje?
Nakwambia hivi, matokeo ya leo walikuwa wanategemea Chama. Chama hayupo. Unasikia? Sisi leo tunawapiga tatu.
Kuna banda.
Leo tunawapiga tatu mzee.
Kama yupo kuna banda sasa.
Huyo hivi hapa hawezi mzee, hajui ligi ya Yanga haijui mzee.
Kuna Banda, kuna Sako, kuna Nyoni,
Hajui vizuri.
mpaka mchezaji anakubaliwa kusajiliwa Simba. Sikashaona Simba ni timu bingwa, kwanza ni mabingwa mara nne mfululizo, lakini pia anakuja anajua kabisa Simba ndio timu ya kwanza inaenda kuuza mchezaji Al Ahly. Umeelewa? Simba ndio timu ya kwanza inamuuza Chama pesa za maana, sio unamuuza. Hawa bwana wamepewa kifurushi, bwana Kisinda wamepewa kifurushi kwamba tunamtaka Kisinda. Kisinda kwanza hela hajachukua wao, amechukua timu ambayo Kisinda wamefika hapa. Lakini baada ya hapo akaambiwa sasa kwa kuwafuta machozi tunawapa nafasi na nyinyi mje mshiriki kule nani Morocco. Mwisho wa siku kule Morocco wamekaa siku ngapi? Siku 4. Wakacheza mechi ya kirafiki wafunga goli 13. Wakaambiwa kifo chenu kimeisha, rudini nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwao, lakini nyumbani kwao ni sehemu ambayo kwenye nchi wanaposema Simba hawana Mungu, wao wanasema Simba sisi hatuna Mungu, wao ni waongo. Juzi Heli na kina Manara walikuwa Zanzibar, walikuwa waenda kwa waganga wao, wanasema kule kuna padri Zanzibar, hawajaenda kwa padri, walikuwa kwenye mapango wanaenda eti kuombewa dua ili washinde. Hakunaga dua, Mungu ana shughuli nyingi za kufanya, hawezi kuhangaika na utopolo. Hawa ni wakina Mama J tu, tunaomba tu leo wasije wakatudhalilisha. Mama J asije akatudhalilisha.